Sisi kama tume tunapokutana pamoja na makamishna, kama mtakumbuka maelezo ya katibu siku ya alipokutana nanyi kwa njia ya mtandao, ni utoro, na utoro unashika nafasi ya kwanza katika makosa ya kinidhamu. Kwa kipindi cha Julai 2020 mpaka Septemba 2021, utoro walimu kama 931 walishtakiwa kwa kosa la utoro, ambao ni asilimia 51.9 ya makosa yote yaliyotendwa. Na kwa utoro huo huo mwaka tangu Julai mpaka Septemba mwaka huu walimu 105 ambao ni asilimia 57.1 walishtakiwa kwa kosa la utoro. Kwa hiyo utoro unaongoza ukiangalia asilimia hizo. Linalofuata katika matendo ya kukiuka maadili ni kugushi vyeti. Kugushi vyeti, tulikuwa na kesi 461 kati ya katika kipindi cha 2020 na 21 ambayo ni asilimia 25.7. Na mwaka kipindi cha Julai mpaka Septemba mwaka huu kesi za kugushi vyeti ni 41 ambayo ni asilimia 22.3. Jambo la tatu ambalo linajitokeza ni uhusiano mapenzi wa kimapenzi. 2020/21 tulipata kesi za walimu 211 walishtakiwa ambao ni asilimia 11.8, na Julai mpaka Septemba mwaka huu kesi 31 na uhusiano kimapenzi ambayo ni asilimia 16.8. Jingine linaloongoza katika makosa ni ukaidi. Ukaidi. Haya yote ni makosa mazito tunaita. Makosa mazito kwa sababu makosa mepesi huwa yanashughulikiwa ngazi ya shule. Mkuu wa shule anaweza akaamua kama mwalimu amekiuka makosa ya kutoroka siku zinazopungua 5 au amechelewa kipindi, amemtukana mwenzake, wanaonyana. Haya ni makosa mepesi. Ninayozungumza hapa ni makosa mazito ambayo yana warrant kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu zetu za tume, zinapelekea aidha kufukuzwa kazi au kuteremshwa cheo au kushushwa mshahara. Sasa hayo matano ninayozungumzia, utoro ukiongoza, ni makosa mazito. Sasa ukaidi ni namba 4, nafasi ya 4 katika kujitokeza kwake. Tulikuwa na asilimia 6.3 mwaka uliopita na kipindi hiki cha Septemba ni asilimia 1.6. Ulevi asilimia 4.4 na asilimia 2.2 kwa vipindi hivi ambavyo nimevieleza. Kwa hiyo jumla yote kwa kipindi cha 2020/21 ni makosa, jumla ya makosa yote ni 1795, na Julai mpaka Septemba mwaka huu jumla ya makosa yote ni 184.